Hey, so yesterday I came across a certain story and I found it very interesting. So I decided to share it with you. There was this lady and the guy, they were walking together, walikuwa mbele yangu. And ukiangalia they were both mature, ukiangalia walikuwa mature, the lady was mature, amejibeba, no, wanakaa tu watu timamu. But now, story walikuwa wanapiga, the lady was sharing, was like discussing her ex. But they sorry to say, I didn't mean to be nosy, but I couldn't help to hear what they were saying. Because walikuwa loud, they were all over loud, wanacheka. So the lady was like, no, me by the way, jamaa sikuwa nampenda. Ni yeye tu alikuwa ananilazimisha, mi hata sikuwa nampenda. Kwanza alikuwa ananiambia nimpost. Nilikuwa napost nyie tu marafiki zake wa karibu na watu kadhaa wenye anajua ndio wangeona. Mi hata alinilazimisha kwenda nimpeleke kwetu. Nilimpeleka but ni venye tu aliinsist. By the way, kwanza hata babangu hakumpenda. Babangu hampendi. Ni venye tu alikuwa ananisupport. By the way, jamaa alikuwa ananitobokea. Alikuwa ananitobokea, alikuwa na do. That's why nilikuwa na yeye. Mi sikuwa mpenda. Ati kwanza alikuwa analipa nyumba yenye ilishalipwa. Nyumba yenye ilishalipwa. Alikuwa analipa nyumba yenye ilishalipwa. And now, mind you, this guy who happens to be the friend to the ex is the current boyfriend. And I was like, yo, is the lady okay upstairs? And the guy, jamaa alikuwa hapo like ana feel is the now Mr. Right. And the lady, I was like, yo, stupidity of the highest level. You know, the worst thing you can ever do.